Ya kutangaza kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni mwaka huu. Ni uamuzi mkubwa, ni uamuzi wa kihistoria, ni uamuzi ambao lazima tuendelee kufafanua vizuri ili kutoa elimu kwa umma kuhusu tafsiri yake na nini kinatakiwa na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwanza ambacho nataka kusema tu ni kwamba uamuzi huu sio wa kushtukiza. Kwa muda mrefu, na wote mnajua, wananchi wamekuwa wanatoa kilio na malalamiko kuhusu athari za plastiki kwenye mazingira yetu, kwenye afya za binadamu, kwenye afya za wanyama. Na mnafahamu kwamba sasa hivi kwenye mito, maziwa na bahari taka nyingi ni za plastiki. Na tafiti zinaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2050 kutakuwa na plastiki nyingi kwenye bahari na maziwa kuliko samaki. Kwa ili kuokoa uchumi wa nchi yetu, ustawi wa watu wetu, afya za watu wetu, kupiga marufuku mifuko ya plastiki ni jambo kubwa na la msingi. Na wote mnajua huko ndiko dunia inakokwenda. Sasa uamuzi huu sio wa kushtukiza kwa sababu kuanzia miaka ya 90 na hasa mwaka 2003 serikali ilianza kuchukua hatua kadhaa za kuelekea kupunguza matumizi ya mifuko ya plastiki na bidhaa za plastiki kwa ujumla. Kwa hiyo mwaka 2003 zilichukuliwa hatua, baadaye mwaka 2006 kukawa na kanuni za udhibiti wa viwango vya plastiki zinazoweza kutumika kwa maana ya unene, na baadaye zikatungwa kanuni. Wakati huo kuna kipindi kaongezwa kodi mpaka 120% ili tu kuzuia watu wasitumie mifuko ya plastiki. Na kuanzia mwaka 2016 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, tukaanza kuchukua hatua sasa za kuelekea kupiga marufuku moja kwa moja. Na kwa hiyo kuanzia mwaka 2016 mwezi Juni, watumishi watendaji wa serikali wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa ofisi yetu walitembelea nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda kupata uzoefu, wakaenda Zanzibar kupata uzoefu na maeneo mengine kuhusu ni nini wamefanya na kufanikiwa katika eneo hili. Kwa hiyo tukafanya maandalizi na mazungumzo ndani ya serikali kuhusu hatua hii. Lakini pia tukazungumza na wenye viwanda vya vinavyozalisha mifuko ya plastiki, lakini pia na wale wanaoingiza mifuko ya plastiki kutoka nje kuhusu dhamira ya serikali kwenye jambo hili. Na mtakumbuka mwezi Mei mwaka 2016 wakati wa bajeti ya ofisi ya makamu wa rais bungeni kwa mwaka huo tulitangaza dhamira hiyo mwezi Mei. Kwa taarifa kwamba ili katazo linakuja zimekuwepo kwa kitambo sasa. Na tarehe 25 na tarehe 24 August mwaka 2016 shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI waliniandikia barua kuomba kwamba katazo hilo lianze tarehe 31 Disemba 2017. Na barua hii bahati nzuri ninayo. Kwa hiyo hata wenye viwanda wanajua na wao waliomba tuanze Disemba 31, 2017. Kwa tumeanza Juni 2019, mwaka na nusu zaidi ya muda ule walioomba. Kwa maana ya utayari wa wadau upo. Lakini zaidi ya hapo tulifanya mikutano na baadhi yenu nadhani mnafahamu, pale kwenye ukumbi wa Karimjee mwaka 2017 tuliita wadau wote, mtu yoyote mwenye maoni kuhusu hili jambo aje aseme, wananchi. Ukumbi ule ulijaa wa Karimjee. Tukasikiza maoni ya wanaopinga na maoni ya wanaunga mkono. Na tulifanya hivyo kwa misingi ya sheria ya mazingira, lakini na ukubwa wa jambo lenyewe lazima uwashirishe watu. Na kwenye ule mkutano, kwa wale waliokuwepo mtakumbuka watu karibu wote kwenye ule mkutano wakawa wanasema kwamba serikali, kwa nini mnachelewa? Kwa hiyo hili jambo pia limepata maoni ya umma kwa sehemu kubwa. Lakini si hivyo tu, mwezi Novemba mwaka jana tulifanya mkutano mkubwa pale ukumbi wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, na kuwaalika tena hasa wadau wanaotengeneza mifuko mbadala kutaka kupata tu kwamba je, uwezo nyie mnao tunakapoweka kuzalisha mifuko mbadala. Na baada hapo tukafanya mkutano mwingine Mwanza Disemba 2018, hivyo hivyo kwa wadau wa maeneo mengine ya nchi yetu, na tukahakikishiwa kabisa kwa ushahidi mbalimbali kwamba uwezo huo upo. Sasa nadhani ndipo ikapelekea sasa Waziri Mkuu kutangaza ule uamuzi na kutupa maelekezo sisi ya nini cha kufanya. Kwa kwenye mwanzo nataka niiweke hivyo vitu viwili vya msingi. Kwanza, uamuzi huu sio wa kushtukiza, ulitarajiwa na watu wote kwa sababu ni kitambo sasa tumekuwa tunataka kutekeleza na wadau wote wana taarifa. Pili, kumekuwa na ushirikishaji mkubwa wa wananchi, lakini pia na wadau wenyewe wenye viwanda pamoja na wanaozalisha viwanda mbadala. Na kwa hiyo hayo mawili makubwa na ya msingi. Na mimi nimefanya ziara sasa hivi karibu mikoa yote kwenye shughuli zetu za mazingira. Ukifika ukisikia risala karibu maeneo yote za wilaya na mikoa kuhusu mazingira, wanatuambia mnangoja nini kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastic. Kwa ni jambo ambalo hatulilazimishi kwenye umma, hicho ndio cha msingi. Ili katazo hatulilazimishi kwenye umma. Ni jambo ambalo sisi tulipata wananchi walikuwa wanalidai kutoka kwa serikali. Sasa jambo la pili kubwa, je, mbadala upo na je utapatikana? Tumefanya utafiti na tumezungumza na wazalishaji, na wako wa namna mbili. Hapana, wako wa namna tatu wazalishaji wa mbadala. Wako ambao sasa hivi tunavyoongea tayari wanafanya biashara ya mifuko mbadala. Ukienda ukitaka mfuko wa kikapu, ukitaka kikapu unapata, mfuko wa karatasi unapata, mfuko wa kitambaa unapata, mfuko fulani wa katikati ya kitambaa nadhani mnaufahamu ule pia unapata. Kwa hiyo sasa hivi ipo biashara hiyo inaendelea. Hawa walituambia sisi tunachongoja tu ni tamko ili tuongeze uwekezaji. Kwa hiyo hawa wako tayari wana viwanda. Wako wa aina ya pili ambao walisubiri tamko tu walete mitambo haraka wafanye. Na wako wa aina tatu ambao tayari wana viwanda lakini wanapeleka nje ya Tanzania kwa nchi ambazo zimepiga mifuko ya plastic. Huwezi kuamini kwamba Kenya ambayo imepiga marufuku mifuko ya plastic, mifuko yake ya karatasi unajua wanaipata wapi? Wanaipata Tanzania. Rwanda wamepiga marufuku plastic, mifuko yake ya karatasi wanaitoa wapi? Wanaitoa Tanzania. Kwa hapa Tanzania kuna wenye viwanda wanatengeneza mifuko ya karatasi kwa ajili ya Rwanda na Kenya. Na kiwanda kimoja hapo ni kikubwa cha SPM Mgololo. Ukienda pale Mgololo wamepanua kwa sababu tu ya soko la Rwanda na Kenya. Kwa hiyo walikuwa wanatuambia kama sisi tunaweza kupeleka Rwanda na Kenya, kwa nini nchi yetu tushindwe ku supply? Kwa uwezo wa mbadala upo tena mkubwa sana. Imani yetu ni kwamba kubwa, na alisema Waziri Mkuu jana kwamba hii shughuli ya kutengeneza mifuko mbadala na vifungashio mbadala itainua fursa nyingi za ajira kwa watu wengi. Uchumi wa mifuko mbadala utashirikisha watu wengi zaidi kuliko uchumi wa mifuko ya plastiki. Na mifuko ya plastiki kama unafahamu, kuna baadhi ya viwanda chumba hiki kidogo tu kinatosha kuweka mtambo na kuwa na watu watatu na kuzalisha mifuko. Lakini mifuko mbadala italazimika kutengenezwa na kina mama na watu wengine wengi. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchumi wa mbadala ni mkubwa zaidi kuliko uchumi wa mifuko ya plastiki. Kwa hata kwenye hoja ya uchumi bado mifuko mbadala ina nguvu. Kwa hiyo uwezekano upo wa kufanya. Kikubwa tu ni kubadili tabia, na sisi kama serikali kuratibu ili zoezi vizuri ili isambae kila mahala nchini kwetu kwa wakati mwafaka ili watu waweze kuitumia. Ni muhimu pia kufahamu kwamba mifuko ya plastiki haikuwepo milele. Kwa Kwa sababu kutokana na matumizi yake inadhaniwa kwamba sasa ikiondoka tutaishi vipi? Ifahamike kwamba kulikuwa na maisha kabla ya mifuko ya plastiki, na hiyo ni miaka sio mingi, 15 tu 20 iliyopita, na watu walienda sokoni, watu walinunua nyama, walinunua samaki, walinunua chipsi, walienda shule na kila kitu kiliendelea. Kwa hiyo dhana kwamba maisha hayatakuwepo baada ya mifuko ya plastiki sio sahihi, kwa sababu yalikuwepo kabla ya mifuko ya plastiki. Hamna shughuli mpya ambayo tumeivumbua wanadamu ambayo inahitaji mifuko ya plastiki sasa hivi, na kwamba huko nyuma haikuwepo. Kwa hilo nitaka niliweke hivyo. Kwa sasa baada ya hapa tunaenda wapi? Yeah. Sehemu ya kwanza nimeeleza mchakato ulivyokuja, ulivyokuwepo mpaka tukafikia hatua hii.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.